Wewe utachagua nini kufuga kati ya mbwa na paka?
Unajua sisi ambao mimi nimebahatika kukulia kwenye familia za kizungu. So mbwa ndo wazungu wanapenda kufuga kwa sababu
Sio wazungu, nasema wewe unachagua nini kufuga kati ya mbwa na paka?
Ya, uende taratibu sasa, usiwe unanifokea.
Asikufokei, nenda kwenye point.
Nakwambia kwamba kila mtu ana ujibuji wake. Sasa wewe uweze ukawa unaniforce ujibu ninavyotaka.
Okay, sawa.
Nimekulia kwenye familia za kizungu, kwa hiyo baadhi ya tabia zao na mimi ndo nimezichukua.
Sasa,
So, na nachagua mbwa kwa sababu siwezi kuchagua paka. Kwanza huko Uswahilini paka wanatumika sana. Wewe umewahi kuona mbwa anaitwa Maimuna?
Wanaotumia paka ni kina nani sasa? Kwa sababu umesema wanatumika sana.
Nyie Waswahili mnaelewa.
Sawa.
Paka ndo anatumika.
Sasa huoni kama ukifuga mbwa mtakuwa wawili ndani, kwa maana ya mtakuwa wawili ndani. Nadhani tutakuwa umenielewa hapo.
Ya, tutakuwa wawili kama sitakuwa hakutakuwa na mtu mwingine, tutakuwa wawili kwa yeye mbwa na mimi mtu.
Unaweza kumtazama mtangazaji unapojibu maswali.
Sasa ndo yale nayo yasema ndo yale yale. Kwani hivi nikisema unisikii?
Kwa nini siku hizi unawaka sana hivi? Bila shaka.
Kwanza nimshukuru Mungu kwa kunipa mwili wa nguo.
Mwili sio kuwaka, nazungumzia nguo. Unawaka sana siku hizi.
Sasa nguo zimekaa kwenye muogo. Afrika.
Ulipata wapi ili shati?
Ili shati alinipa ndugu yangu mmoja anaitwa Rubuvika.
Kutoka wapi? Lubumbashi.
Uvira ya.
Ulikuja kwa usafiri gani mjini?
Sasa utakuja kwa usafiri gani? Mimi na kama nilivyokuambia nimelelewa kizungu sana. What made me to come here is what I gonna do. So umeniita hapa kwa ajili ya kuuliza mfugo ninaweza kuchagua. Kama umemaliza mbokege une.
Hicho ndio kizungu chenyewe, mbokege une.
Nsumuike.
Sawa, unatumia kinywaji gani? Kama ulabu labda. Producer Tusa, tuletee kinywaji. Kinywaji gani?
Acha.
Sasa yule ni Tusa producer, anaweza kukuletea kinywaji ukapiga hapa.
Niko sawa.
Uko sawa. Mwaka 2026 unauonaje bila shaka?
Ni mwaka tusubiri tu mwaka ujao kwa sababu
2027.
Kuna mambo fulani hayajakaa sawa, lakini cha kushukuru Mungu haujabaki muda mrefu sana Umebakisha tu kama miezi 11.
kuumaliza. Bila shaka. Sio mingi.
Na kila kitu kitakaa sawa.
Sio mingi.
Tujaribu mwakani. Na kama unaona akina Nado wanasukumwa, watu wanakaa tu kimya.
Okay. Ni kweli. Funga kipindi.
Alamsik.
Goodbye.